Sasa bana, kama umekuwa ukitembelea mitandao ya kijamii vizuri sana sasa hivi bana, kuna lile bifu zito la moja kati ya mapishi wawili wazuri sana. Hapa namzungumzia mwanadada Shilole, lakini pia hapo kwa upande wa pili tuna timu Esha Buheti. Kuna namna ambayo kupitia mitandao ya kijamii watu wanatupiana maneno vile na vile, na bwana Elisa Katala la wafanya biashara hawa wa chakula Shishi pamoja na Esha Buheti limechukua sura mpya, na mpaka kunaonekana kwamba wanataka kama kuandaa pambano hivi kuzichapa, lakini msifikie huko jamani, unaona. Lakini jana tulimsikia Shishi akizungumza na kumtaja Esha kuwa akiacha chuki atafika mbali sana. Sasa kwa sababu leo tuko na Esha hapa, atuambie hivi kweli bwana, yeye ana chuki?
Sio kwamba sisi tunachukiana sana, ni mbinafsi, kwa sababu kama angekuwa naye hana chuki, no matter what amesikia chochote angeniongelea basi mimi vizuri. Kwa hiyo hii ni sumu ambayo tunayo wote, aidha nyoka anayetung'ata ni mmoja, kwa sumu zetu zinafanana. Yeah.
Sasa hii inachagizwa na biashara mnafanya aina moja.
I think ni biashara tunayofanya na watu waliomzunguka yeye pia. Yeah.
Na watu waliokuzunguka wewe.
Mi sina watu, mi sina marafiki, mimi sisujudii watu, sina watu wakubwa wanaonizunguka, sina watu. Yaani mimi ni mtu ambaye naishi normal life na nasapotiwa na watu wa hali ya kawaida sana ya hivyo. Kwa mimi kwanza simpi mtu nafasi. Mimi ukiniletea kitu mimi nataja. Waulize hata wanafanya nao kazi. Mimi ukiniambia kitu nakutaja. Yeah.
Sawa, mmewahi kuwa na ukaribu, lakini
Yes, sana. Yeah.
ni nini ambacho kilitofautisha? Ni biashara hii hii ama kuna vitu vingine?
Baada ya kuwa na biashara zinazofanana, I think ndio kukawa na mkanganyiko. Yeah. Lakini pia si mbaya. Yeah, sio mbaya kwa sababu hii pia inaleta hamasa kwenye biashara, kwa sababu when yeye anapokuwa ananiongelea kwa ubaya zaidi, mtu atataka kuangalia huyo anayeongelewa vibaya na Zuena ni nani. Anapokuja kufungua akaja akakutana na Esha, akija ana cha kwanza anakutana na vyakula vizuri. Kwa hiyo pale tayari anakuwa ameniletea mimi wateja bila yeye kujua. Yeah, kwa hiyo mimi na enjoy, acha tu kama ni beef tu ibebe. Bora huku kuwatumikia wa Tanzania kuhusu matumbo yao. Mimi ndio dokta wao wa tumbo. So na wagonjwa wengi wanahitaji huduma yangu. Yes.
Wewe unawatumikia Watanzania. Shishi anatumikia wananchi. Alisema wewe unampikia mumeo, lakini sio yeye, anatumikia wananchi. So hapo umesema kwamba wewe unawatumikia Watanzania. Nataka nianzie hapa. Kauli hiyo ulichukuliaje kwanza?
Kauli ya yeye kusema
Wewe unampikia mume wako tu. Yeye yuko busy kuwapikia wananchi.
haina shida, ndio maana na yeye wanaume zake wanapikiwa nje. Yaani wako ndani, wako naye lakini wanakuja kula pale pale kwangu.
Kweli?
Yes.
Nani shie kuja pale?
Wengi Uchebe, Romi, wote. Sema mimi ni msiri sana, sipendi kuongea.
Romi alikuja kipindi ambacho bado yuko naye ama vipi?
Sikumbuki kama alikuwa ni kipindi yuko naye, lakini alikuja ni mwaka huu. Yes.
Mapema sana mwanzoni.
Sikumbuki vizuri, lakini wanakuja. Mbona wanakuja? Uchebe alikuwa anakuja na kina Moze. Mbona walikuwa wanakuja? Sema tu mimi sio mtu wa kujipiga mapicha, kuna kujitangaza. Mimi sipendi hivyo. Mimi nina klasi fulani hivi ya wateja ambao wanakuja sehemu wakiamini kwamba privacy zao zitazingatiwa. Yeah. Na when it comes kwenye issue ya mimi kumpikia mume wangu, ni haki yangu. Yule ni mume wangu wa ndoa, akale wapi? Tena mimi napika nikiwasaidia na wengine kwamba chakula kinatakiwa kipikwe hivi. Sasa sijui yeye, unajua kuna kuivisha watu wale washibe na kuna kupika. So nashukuru yeye akisema mimi nampikia, yeye anaivisha ili watu wale. Yeah.
Kwenye kipindi cha Mashamsham nimesikia vingi sana, machache ni mojawapo la mambo ya kishirikina haya. Umewahi kushirikia mambo
Kushiriki kwa namna yoyote ile ama kwa ajili yake yeye.
kwa ajili yake yeye pia?
Ndio maana mimi pale nilisema kama inawezekana iwe kuna msaafu umetoka Maka, umetoka Madina, ametoka Shehe Pangani, ametoka nani, hebu tutiliwe udhu sisi wawili, alafu tushikishwe ule masaafu. Mimi naweza kuwa pia lillahi ya Mwenyezi Mungu na watoto wangu wale. Sijawahi na sitowahi. Kwa sababu gani? Hii issue inacheza kwenye kibiashara, si ndio? Tubakie between mimi na yeye. Kwenye biashara zetu kumebeba familia, kumebeba watoto wetu, Kumebeba vitu vingi. Kwa sasa mimi kwa nini niingiwe na roho ya kwenda kumfanya yeye asipate riziki? Ninapoenda kufanya kitu yeye asipate riziki, means nimeenda kuwazuia hadi wale watoto wake na familia yake. Na siko hivyo. Yaani siko hivyo. Kwanza amenishangaza kusema eti mimi napaa. Inaelekea yule alienda kunijaribu sehemu akaambiwa tunaona ukaburi, mbona huyu mtu keshakufa siku nyingi. Ukuta kuniona akasema ah, huyu dada naye anapaa kiboko.
Wewe ushajifungia eh?
Dua, mimi hapa dua. Mimi nikwambie ukweli na hata yeye aelewe hilo. Alhamis mimi na rehemu kila Alhamis. Ijumaa natoa sadaka na chenji 500 500 nanunua mfuko wa pipi na wagea watoto wanaopita tu njiani. Halafu yani nikirehemu nafanyaga dua. Yani kila Alhamis na Ijumaa mimi lazima nifanye hivyo. Kwa hiyo ile ndo inanisaidia kwa sababu hakuna wa kututisha na kuibadilisha hii mbingu na ardhi zaidi ya Mwenyezi Mungu. Kwa mimi naelewa hicho kitu. Sikai nikaamini uganga. Kwa hiyo awe na amani tu, nimemfundisha hapo nini cha kufanya. Alhamis na Ijumaa afanye dua.
Okay. Sawa, tumalize na yeye anataka pambano la ngumi, wewe unataka pambano la kupika. Sasa hapa tunafanyaje?
Mimi sikusema la kupika peke yake. Mimi nataka hivi. Tunaingia pale ulingoni. Mungu wangu, Zuena ataniua. Tunaingia pale ulingoni, linaanza jiko na majaji wake. Tukishamaliza nikishampiga huko kwenye jiko, tunahamia ulingoni. Yaani yule kumpiga kwake, yani wewe akiwa anazunguka wewe kata kona, kwa sababu kwa mwili ule yani ukikata kona yeye awe apindui, yani hawezi kukata ile kona, atadondoka. Kwa raundi ya kwanza anadondoka hivyo. So
Okay, kwa nini unajiamini kwenye swala la kupika kwamba lazima utampiga ama ushaikula chakula chake?
mbali na chakula chake, mimi nasoma comments, alafu pia hata yeye leo pale juu amedhihirisha kwamba mimi ni mpishi.
Sema kweli wewe ni mpishi mzuri.
Amesema, wewe kumsikia? Hebu nenda preview. Kwa hiyo mimi hilo limenifanya niwe very happy. Hatukatai, ndio yeye ni mpishi, lakini ile tuzo ilikuwa sijui ya wafanyabiashara ya chakula ile. So hapo nimemaliza darling.
Tuzo hivi kwa hapo ulikuja na tuzo yako moja hivi. Na naomba ni
Tena walinipa wafanyakazi wa ofisi yangu.
umetengeneza.
Maskini. Na tulienda nayo tukijua aidha nitashinda ama nitashindwa, lakini wao wanaamini kwamba mimi ni mpishi wao wa taifa.
Okay, kwa hiyo wafanyakazi wako walikutengenezea hii.
Ndio maana nikasema mimi, samani naomba, ndio maana nikasema mimi I'm not complaining of this. Hii ni glass. Sasa hebu imagine ikiwa wafanyakazi wangu wameweza kuinunua hii na wamenipa, mimi nikae nililie glass. Kitu ambacho mimi nalilia ni haki ya wale waliopiga kura. Anatakiwa ajue hicho, asiwe mbinafsi. Yeye angekuwa kweli anaitaka busara na anavyosema yeye ni mtu mzuri, hana shida, angemfuata mwandaji, bwana, umeniposti mimi mshindi, lakini mbona kwenye comment nusu, no, yani robo tatu nzima ya comment inamtaja Esha. Hapa umepitiwa au kuna shida gani? Lakini sasa yeye hataki amani, anataka tafrani. Basi acha tuishi anavyotaka yeye, yani alichokianza yeye acha sisi tukimalize.
Unaamini kwamba tuzo ile yeye kanunua?
Sio mimi naamini, nina message nimetumiwa.
Na nani?
Mbali na message pia tukimaliza hii interview na kuomba nenda kasome comments katika kategoria ambayo yeye ameshinda.
Okay. So hizo ni SMS na zina ushahidi kila kitu.
Yes.
Unaweza kuziona? Ni private pia.
Natamani nikuonyeshe, lakini sasa jina la aliyenitumia bado lipo. Ama naweza kuziba kidogo?
Yeah. Sawa, kama nimekuziba sawa. Tuzibe zile namna taratibu tuweze kuzi.
Hebu ngoja kwanza nizibe nione.
Ngoja azibe hapo kwanza before ya kuanza kuziona.
Ila wewe nitakuonyesha jina. Ila sema usiseme. Au sikuonyeshi jina.
Sisemi,
Jina lipo hilo hapo, lakini sitaki ulisome sana.
hata simjui.
Hilo hapo ni mtu ambaye wako wote kwenye kamati huko ya tuzo.
Okay.
Kaja hii hapa amesemaje?
Imenunuliwa juzi.
Ili ngoja.
Naona mimi tu.
Imenunuliwa ili
Juzi tu akukomoe wewe.
Alafu
Okay. Afu mtu akimchana.
mtu mchana ukweli kuwa kura ni za waziwazi, watu wanahesabu, anajifanya ujuaji mwingi, hataki kuambiwa. Umeelewa? Sasa hapa namuongelea mwandaaji kwamba aliambiwa. Amini kikubwa mlango wa riziki hawana funguo nao, achana nao. Twende hapa. Natamani niseme kitu status, ila naanzia wapi? Umbea huu kaa shoga yako kasutwa leo kwa alichokifanya. Umeona akatajwa mtu jina. Wewe nakuonyesha wewe. Nakusanya ushahidi nikutumie, watu wana roho mbaya ka. Kwa hiyo mimi nataka nimwambie kwamba pengine hajui, labda hajui tuzo imeuzwa, yeye kapewa tu, lakini kwa zile comments zilizopo zilitakiwa zimshtue. Mimi siwezi lipa mtu aka comment. Comment ziko sijui ngapi, mimi nitawalipa watu wote 800 jamani.
Na nataka niwaze kitu kimoja, nawaza kitu kimoja hapa. Wewe unamjua mshindi wa hii tuzo wa mwaka huu?
Mshindi wa mwaka huu ni mimi.
Ulikuwa ni wewe?
Ni mimi. Lakini mimi sina shida kwa sababu narudia pale pale, ile ni glasi. Mimi shida yangu ni kwa hawa wapiga kura wangu. Wao yani ukienda kusoma zile comment utajisikia huruma hata wewe. Mimi sijali, umenielewa vizuri? Ashinde yeye sawa, lakini ashinde kwa haki. Ukute pia umempiga kanyaboya, hajui kwamba tuzo imenunuliwa. Amtafute, atafute. Yani mimi nakwambia ukweli, ingekuwa ni mimi ndio zimekuja comments kama zile, ningemfuata muandaaji nikamwambia mbona hivi? Mbona anatajwa sana fulani? Halafu wewe umesema kura zipigwe through Instagram, right? Votes zimechaguliwa through where? Ndo nakuuliza kwa sababu kafunga votes, kafunga comments, watu wasihesabu. Tuzo kura zimepigwa through Instagram, alafu votes zimekauntiwa wapi?
Kwenye posti ya tuzo.
Alifunga comment. Sasa ni Dina.
Ambaye nani mhusika mkuu?
Okay. Mimi nimelalamika, watu wangu wamelalamika, si ndio? Walianza kulalamika wao. Wanajiridhisha vipi kwamba hichi tulicholalamika ni kweli ama ni uongo? Na wewe ushafunga comments. That means ulikuwa na mshindi wako tayari umemwandaa. Mimi sililii tuzo kupata yeye. Hata angepata mtu mwingine kwa yale niliyoyaona na hizi message, mimi ningeongea.
Mwakani
Haijalishi, nikwambie ukweli, haijalishi mtu anashinda mara ngapi. Let's say hizi tuzo unatakiwa ushinde wewe mara 10, upewe, ndo haki yako, watu wamekuchagua. Sio kwamba yeye akuchague, ni watu ndo wamekuchagua. Ulikuwa unauliza nini kuhusu mwakani?
utashiriki tena tuzo?
Shida ni kwamba tuzo zetu hizi huambiwi, unashtukia umewekwa. Na I think hizi tuzo zinawekwa ili kuwaumiza wengine. Sasa hivi sio yeye tu, yeyote atakayejaribu kutumia either brand ya ofisi ama kunitumia mimi kuniweka kwenye tuzo bila ridhaa yangu, nitaandaa documents na mwanasheria tujue tutakuwa tunafanyaje. Yaani kabla hujanishirikisha mimi kwenye tuzo, basi lazima tu communicate, nikupe nani zangu.
Sheria, tunaenda kisheria sasa hivi.
Yeah, kwa sababu hii hainiumizi mimi tu, inaumiza hadi watu ambao wananisupport. Umeelewa vizuri eh? Yeah.
Mimi nimekuelewa, asante kwa muda wako.
Kuna chochote unahisi hujaniuliza unatamani kuniuliza?
Mdogo wako nimeshamaliza naye kila kitu.
Nani huyo?
Si Shishi mdogo wako. Nishamaliza kila kitu.
Sio mdogo yule, yule mkubwa. Anajidogosha.
Don't miss Refresh every Monday to Friday, 6 p.m.